Hii ni Mtoro TV.
الحمد لله الذي بسط لنا بساط الأنس والمحبة وقبل عمل حجاج بيته فعاملهم معاملة الأحبة. أحمده جل شأنه زار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة متلألأة الصفاء مبوئة لقائلها منازل أهل الوفاء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد ولد إبراهيم الخليل وخير نسل الذبيح إسماعيل، اتخذه الله لنفسه وليا وبعثه إلى خلقه نبيا. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عظيم، يوم يقوم الناس لرب العالمين. الله أكبر، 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 الله أكبر على يوم الحج الأكبر ويوم عرفات ويوم المشعر. سبحان الذي تسبح له الشمس وقت الزوال، سبحان الذي تسبح له السباسل الرمال. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك، وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة، leo ni siku ya Eid, ni siku tukufu, ni siku miongoni mwa masiku ambayo Allah Jalla waala ameamua kuyatukuza na kuifanya ni sikukuu maalum kwa umma huu wa mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ni siku ambayo kwamba twatakiwa tuoneshe shiar al-Islam, utukufu wa dini yetu ya Kiislamu, ya kwamba ni dini nyepesi, ni dini ambayo ya kimaumbile inamruhusu mtu kufurahi katika pahala pa furaha na kadhalika kuona huzni katika pahala pa kuona huzni. Leo ni siku ya Eid. Eid ni jambo lenye kujirudia rudia, na kwa munasaba wa dini yetu ya Kiislamu, Eid maana yake ni kwamba tajdid, tajdidu ayu shay'in, tajdidu al-iman fi qulubina, fa kullu eidun Nujaddid al-iman fi qulubina. Kwa kile inapokuja Idi, ni wajibu wa kila mmoja wetu kujaribu kurudisha imani katika kifua chake, imani ambayo imetwazwa na kupondwa pondwa na shetani katika masiku mengi yaliyopita. Na hii au haya ni maagizo Mwenyezi Mungu Jalla waala ndani ya Qur'ani aliposema kwamba wala msimsahau Mwenyezi Mungu. Mkimsahau Mwenyezi Mungu mtasahau nafsi zenu. Na ndio maana imekuwa Idi inakuja katika kufanya tajdidi, kuzindua, to revive, kushitua, kuzifanya upya imani zetu, imani ambazo zimejaa ukurutu wa nongwa, ukurutu wa hasama, ukurutu wa chuki, ukurutu wa hasadi, imani ambazo Ibilisi amechukua nafasi na ahadi kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba nitawapoteza waja wako na wala hutampata hata mmoja ambaye atakushukuru. Imani hizi zatakiwa kila mara zipigwe msasa, na kupiga msasa imani ni kurudi katika dhikri za Mwenyezi Mungu, na dhikri za Mwenyezi Mungu hichi ndio kipindi chake, hichi ndio kipindi ambacho kwamba Allah Jalla waala ameamrisha akasema, wayadhkuru llaha fi ayamin ma'lumat, na waja wangu wamtaje Mwenyezi Mungu katika siku maalum. Akasema tena wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, wamtaje Mwenyezi Mungu katika siku zenye kuhesabika. Ayamu tashriq ndio siku za sunna, kwamba Allah atajwe sana ndani yake sana kabisa. Hizi takbir zatakiwa ziwe nyingi na ziendelee mpaka siku ya mwezi 13, hapo zitakuwa zimekoma. Yani leo, kesho, kesho kutwa mtondogoo ni siku ya sikukuu, na siku tatu baadaye takbir zinatakiwa ziendelee ili kuonesha umuhimu wa jambo hili na kuonesha kwamba tumekusudia kweli kumpinga shetani ambaye kwamba anazipotosha nyoyo zetu kila pahala. Ndugu Waislamu, takbir ndiyo kitu kikubwa katika Uislamu, kiasi kwamba mtoto akizaliwa tu, jambo la kwanza sikioni kwa mafundisho na maelezo ya mbora wa viumbe, muadhinie, mwambie nini? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Unamuadhinia, unamuingizia katika akili yake na sikio lake kalimatu ash-shahada, kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Kadhalika takbir ndiyo shiar ambapo kwamba ikitokezea jambo katika Uislamu, basi watu wanakwenda msikitini wanatoa takbir, Waislamu wanakusanyika katika jambo kama lile na la kuwa solved, kama ni vita au kama jambo nyingine. Kadhalika takbir ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala ametupa umma huu, wakabirhu takbira, na mtukuseni sana Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na ndio imekuwa sunna hata katika siku ya leo unapochinja sema bismillah Allahu akbar. Ndugu zangu, takbir ndiyo imekuwa shiari zetu za kila siku. Hata katika ibada kubwa ya sala huwezi kuingia mpaka kwanza ukabir Allahu akbar, takbiratul ihram, takbir ya kuingia ndani ya sala. Ndugu zangu, takbir ndiyo ile ile inatumika tena katika sala kutenganisha baina ya kitendo kimoja na chengine. Unapotaka kurukuu wasema Allahu akbar, wataka kusujudu wasema Allahu akbar, wataka kukaa wasema Allahu akbar. Allahu akbar ndiyo kila kitu. Ndugu zangu, sual muhimun jidda, fama maana Allahu akbar? Kad saala sail, anaweza mtu kuuliza Allahu akbar maana yake nini? Allahu akbar maana yake ni kwamba chochote kile ulichonacho wakati huo, ay shay'in indak dalhin, on that moment, tambua kwamba Allahu akbar min dhalika shay. Chochote ulichonacho wakati ule, ukisikia Allahu akbar, watakiwa kama ni kazi, kama ni kitu gani, ni gari, usimamishe, uitikie wito ule, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu mkubwa kuliko kazi yako, Mwenyezi Mungu mkubwa kuliko shughuli zako, Mwenyezi Mungu mkubwa kuliko mtoto wako, Mwenyezi Mungu mkubwa kuliko mzazi wako, Mwenyezi Mungu mkubwa kuliko mchezo wako. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kila kitu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko jaha na utukufu wako. Hii ndiyo maana Allahu Akbar, na ndiyo shiari ya siku ya leo. Allahu Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hakadha. Ndugu yangu Muislamu, leo ni siku ambayo kwamba kila tukiitazama inaturudisha katika kisa kizima cha Nabiyullahi Ibrahim alayhi assalam na mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala amempa iko mingi. Mwenyezi Mungu Jalla waala ndani ya Qur'ani ametaja kwamba Nabii Ibrahim tulimpa mitihani mingi, bikalimatin, maana ni mitihani mingi tumempa. Mtihani wa kutoka katika moto akataka kuunguzwa, mtihani wa kuhukumiwa kifo, mtihani wa kutuhumiwa katika mambo mabaya. Mitihani ni mingi, lakini yote hii Allah Jalla waala anasema faatammahunna, akaitimiza, akakamilisha na akapasi, akafika pahala Mwenyezi Mungu Jalla waala akampa grade ya juu kabisa, akamwambia nini? Sasa tumekufanya kuwa ni imamu, wajailuka linnasi imama, umekuwa ni kiongozi. Allah akampandisha juu akasema inna Ibrahima umma, Ibrahim ni one man army, yeye peke yake ni kama umma mzima. Ndio maana Mwenyezi Mungu Jalla waala akamtaka mtume wetu, akatutaka na sisi tufate mwendo wa Ibrahim, wattabi'u millata abikum Ibrahim, fuateni mwenendo wa baba yenu Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha, ni yeye Ibrahim aliyekupeni jina hili la Waislamu. Ndio maana Bwana Mtume sallam alikuwa na shauku, ana hamu sana aonane na babake Ibrahim, kwa mapenzi makubwa aliyokuwa nayo juu ya baba huyu, kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu. Na katika mafundisho tunayopata makubwa ni kwamba unapopata mtoto jitahidi kumpa jina la mzee wako, baba yako au babu yako au ami yako wa kadha, na hii ndio sunna. Ndio maana Bwana Mtume sallam baada ya kumpa mwanae jina la Abdullah, akaendelea akafa, akaja mwingine akamwita Ibrahim, akasema sasa ulitu al-yawma, leo nimepata mtoto, wasamaituhu bismi abi Ibrahim, na nimemwita jina la babangu Ibrahim. Ndugu zangu Waislamu, yako wapi mafunzo haya leo? Watu wanapata watoto wengi kabisa, anakwenda katika Google anaangalia mwimbaji anampa jina mtoto, anakwenda katika Google anaangalia actor anampa jina mtoto, anakwenda katika Google, alimradi hakuna cha sunna, hakuna cha nini. Iko wapi milla? Uko wapi mwenendo ambao Nabii Ibrahim alikuwa nao akamrithisha mtume wetu? Ndugu zangu Waislamu, kisa cha Ibrahim kina mafundisho mengi sana. Leo tuchukue kitu kimoja tu katika mafundisho yake ambacho na sisi tukitoka hapo tunakwenda kufanya, na hii nacho ni kuchinja. Sote sisi tukitoka hapo tunatakiwa twende tukachinje mbuzi, kondoo, ng'ombe au ngamia, sio kuku wala bata, hapana. Mbuzi, kondoo, ngamia au ng'ombe, hakadha. Kisa hiki ndugu zangu kina mambo mengi, lakini kwa sababu ya wakati na kuchunga nidhamu tutaje mawili matatu ili kila mmoja wetu aondoke nayo akatekeleze. Nabii Ibrahim ambaye yeye ibada nzima ya hija inazunguka katika kurithi na kutekeleza aliyoanzisha. Jibril alikuja ardhini maalum kumfundisha Ibrahim, Nabii Ibrahim namna ya kuhiji. Akapokea Ibrahim ndo akatupa sisi namna ya kuhiji, akamfundisha mtume wetu, ndo mpaka leo imefika. Kuna nafasi watakiwa mtu achinje. Ilikuwaje habari hii? Tutaje kidogo tu, tutaje kidogo tu. Naam, Nabii Ibrahim aliishi akiwa kijana, akafika uzee, tayari kashaanza kuota mvi, hana mtoto hata mmoja. Akatamani apate mtoto ili kijana yule aje aweze kusimamia dini ya Mwenyezi Mungu. Na hapo akamwomba Mwenyezi Mungu, baada ya mitihani mingi ya kutiwa ndani, ya kutaka kuuliwa, ya kutaka kuchoma moto, akasema inni dhahibun ila rabbi, hakika mimi sasa ninarudi kwa Mwenyezi Mungu wangu, sayahdini, ataniongoza. Akanyanyua mikono juu, rabbi habli minas salihina, ya Allah, nakuomba unipe mtoto aliyekuwa mwema. Jambo la kwanza jifundishe Muislamu, utakaomba mtoto usiseme mtoto tu, sema mtoto aliyekuwa mwema.
Tuna watoto wangapi leo ambao watakuwa ni sababu ya wazee kwenda motoni? Watoto wangapi mtu anatamani bora nisingezaa? Watoto wangapi imekuwa ni mitihani katika maisha ya wazee wao? La, omba mtoto aliyekuwa mwema, millata Ibrahim. Chukua ya kwanza hivi, rabbi habli minas salihin, ya Allah nipe kijana aliyekuwa mwema. Allah jalla waala akambashiria, fabasharuhu bighulamin, tukambashiria kupata kijana. Na katika lugha ya Kiarabu mtoto akiwa mchanga akizaliwa huitwa maulud, baadaye anaitwa ghulam, baadaye anaitwa shab, baadaye anakwenda na kwenda na kwenda, majina yanabadilika. Sasa Mwenyezi Mungu Jalla anasema tukambashiria kijana, sio mtoto mchanga, msh maulud wala msh walad. Anasema nini? Ghulam, kumbashiria kwamba kijana huyu ndiye atakayekuwa mkubwa na atarithi kazi yako. Nabii Ibrahim mtu mzima, kama mnavyojua, mtu akipata mtoto utu uzimani anakuwa anamdekeza, anakuwa anampenda mapenzi makubwa sana, kwa sababu anakuwa ndo mtoto wake mwenyewe pekee. Akaishi kiasi ya miaka 10, mtoto ni huyu huyu tu, akawa na mapenzi makubwa juu ya mwanawe. Hapa sasa Mwenyezi Mungu Jalla waala akampelekea Ibrahimu mtihani wa kumpima katika jambo ambalo analipenda. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akikupa mtihani, tambua kwamba anakupenda. Tuna mitihani katika watoto wetu, Mwenyezi Mungu anakupenda. Tuna mitihani katika nafsi zetu, Mwenyezi Mungu anakupenda. Tuna mitihani ya maradhi, Mwenyezi Mungu anakupenda. Tambua hivi. Haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu ya Bwana Mtume sallam aliposema katika hadithi maarufu ya kwamba yubtala ar-rajuli ala qadri dinihi, au akasema katika hadithi nyingine inna ashadda an-nas balaa al-anbiya, wenye mitihani mikubwa kabisa kwanza ni mitume. Fal amthalu fal amthalu fal amthalu, kisha nakwenda kulingana na mtu na imani yake. Yubtala ar-rajuli ala qadri imanihi. Tayib, Nabii Ibrahim anampenda sana mwanawe wa kipekee na ni mtu mzima akiitwa Ismail. Mwenyezi Mungu Jalla waala akamuotesha usingizini ya kwamba anamchinja yule yule mtoto wa pekee. Ibrahim ka confused. Mtoto huyu nimepewa wa kipekee, ndio huyu kama roho yangu, nataraji aje ashike kazi yangu, aje asimamishe kalima la ilaha illallah, leo naambiwa nimchinje. Pazito sana ndugu zangu hapa. Leo fika wewe nyumbani kwako umwambie mwanao, mwanangu nimeota na kutia bakora kusome Qur'ani, itakuwaje baina yako na yeye? Patakuwa na vita vikubwa. Huu ni udhaifu wetu. Huna nafasi wala huna nguvu wala huna hata amri ya kumwambia mwanangu kaa kitako hapa, hebu nisomee suratul Baraa. Hii sura ya ngapi, aya ngapi, utasoma vipi? Mwanangu umekwenda chuoni umerudi, hebu leo nisomee walau Yasin wal Qur'ani ili nipate kujua kama nitakukata roho mimi, utanisomea Yasini? Mwanangu umekwenda chuoni umerudi, hebu nataka kujua nisomee walau suratul Kahfi ambayo kwamba atakiwa kila wiki isomwe. Mwanangu wajua? Wallahi alazim, katika sisi ni mmoja katika 100, kwa sababu ya mapenzi makubwa juu ya watoto wetu. Ibrahim hakuchanganyikiwa, akajua kwamba huu ni mtihani Mwenyezi Mungu amenipa. Na kwa kuwa Ibrahim kamlea mwanae vizuri, akamwambia mwanawe, ya bunayya, mwanangu sikiliza vizuri, inni ara fil manami anni adbahuka, mimi nimeota ninakuchinja. Maneno kama haya, kama mimi nitamwambia mwanangu au atamwambia mwanao, ataondoka aende kwa rafiki zake, akamwambia baba siku hizi kanadhani anachanganyikiwa sasa, mzee wangu nafikiri anapanda wazimu, mzee wangu haiko sawa, atakutuhumu kwa wazimu. Kwa sababu malezi uliomlea hukumlea katika malezi ya kukuamini 100 juu ya 100. Tayib. Kwa hiyo Nabii Ibrahim akaambiwa amchinje mwanawe wa kipekee. Akamwambia, mwanangu nimeota ninakuchinja. Sikiliza jibu la mtoto, ya abati, e babangu, fa'al ma tu'mar. Subhanallah, shufu al-kalam, fa'al ma tu'mar, fanya ulivyoamrishwa. Kijana akaelewa kabisa kwamba hii si amri ya babangu, hii si amri yako. Babangu hana mambo ya kiwazimu wazimu, havuti bangi, havuti sigareti, havuti chochote, akili yake nzuri kabisa. Akisema jambo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Ya abati fa'al ma tu'mar. Hakusema ya abati fa'al ma ta'mur, fanya utakavyo ulivyo amri yako. Kasema fa'al ma tu'mar, ametegemeza amri kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Bas kijana akasema satajiduni insha Allah minas sabirina, baba utanikuta mimi ni katika wale wenye kusubiri. Allah akipenda utanikuta mimi katika wenye kusubiri. Tekeleza amri hii. Ndugu zangu, tukitoka hapo tunakwenda kuchinja.
Unapotaka kuchinja, taamal na fikiria kwamba sasa unakata na kuzuia na kuchinja mapenzi makubwa juu ya mwanao ili kuweza kunusuru mapenzi makubwa juu ya Mwenyezi Mungu. Hadha, hii ndiyo falsafa ya kuchinja. Nabii Ibrahim alitaka kumchinja mwanawe kuthibitisha mapenzi yake juu ya Mwenyezi Mungu na kutekeleza amri yake na kufuta na kupunguza mapenzi juu ya mwanawe. Pengine miaka mingi tunachinja sisi, hatujui nini falsafa yake. Falsafa ni kuonesha kwamba mwanzo anakuja Mwenyezi Mungu na kisha anakuja mke na watoto. Hakadha, mara zote amri ya Mwenyezi Mungu inakuwa mbele kabisa. Nabii Ibrahim kashika kitu ataka kumchinja mwanawe. Mwenyezi Mungu Jalla waala kwa hikma zake akamwambia, inasema Qur'ani, wanadainahu, tukamwita tukampigia kelele, ani ya Ibrahim, ewe Ibrahim, kad saddaqta ruya, kwa hakika umefanikiwa, umepita, umeshafanikiwa, umefaulu. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi katika waliofaulu. Mitihani ni mingi na tukuta watoto wetu na wazee wetu na majirani zetu na tunavyoishi. Ya Allah, tunakuomba Allah utujalie na sisi tuende katika mila Ibrahim, mila ambayo kwamba imethibitisha mapenzi kwako na kupunguza mapenzi kwa watoto wetu. Allah jalie watoto wetu wawe ni sababu ya kuingia peponi na wasiwe sababu ya kuingia motoni. Allah jalie watoto wetu wawe ni viongozi katika umma wetu na umma unaokuja baadaye. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Ndugu Waislamu, leo ni siku tukufu miongoni mwa siku ambazo Mwenyezi Mungu amesema kwamba nimezitukuza. Leo ni siku ambayo kwamba ukionyesha furaha kwa ndugu yako, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anakuandikia thawabu. Bali Mtume kasema katika hadithi ya kwamba Imam Ahmad ya kwamba idha iltaqiya almuslimani, idha tasafaha almuslimani, Waislamu wawili wakipeana mikono, basi dhambi zao zinapukutika. Subhanallah. Yani mujarrad wa kumpa ndugu yako mkono. Ndugu zangu, huu ndio Uislamu. Uislamu unafundisha kitu ambacho kwamba kila mtu mwenye moyo safi mzuri anaingia peponi. Hakuna katika Uislamu mambo ya kisirani kisirani, la la la. Yani mpaka achilia mbali salamu. Salamu tunajua mafaida zake. Ile ukimpa mkono ndugu yako Muislamu, basi muda mmeshikana hivi, dhambi zenu zinafutwa. Subhanallah. Ndugu zangu, leo ni siku sio kumpa mkono tu, mkumbatie ndugu yako, muoneshe, onesha affection, onesha love, onesha careness, onesha kwamba ndugu yako ni Muislamu wa imani au wa damu, na kwamba Bwana Mtume sallam amefanya hii ni sunna katika siku ya leo. Watu watazamane, watu wajuliane hali, watu wapelekeane chakula, watu wapeane zawadi, watu waoneshe mapenzi baina yao. Kufanya hivi ndugu zangu ndiyo dini, huo ndio Uislamu. Na hata hicho utakachochinja ndugu yangu, watakiwa mafungu mawili mazima usile wewe. Ni sunna kugawa mafungu matatu, fungu moja kuwapa majirani na ndugu, na fungu moja kubwa sana kuwapa maskini, na fungu moja kula nyumbani kwako wewe na wanao. Huu ndio Uislamu ndugu zangu. Uislamu ni jamii, Uislamu ni jamaa, Uislamu ni familia, Uislamu ni care. Huu ndio mwenendo wa Nabii Ibrahim. Kama mtu atafuata, basi atafanikiwa duniani na akhera, kwa sababu unafuta kila ujinga. Mtume kaja ameondoa kila jahilia. Jahilia ni mambo ya ajabu ajabu, mambo ya gundu, mambo ya kisirani, mambo ya ushenzi ushenzi, mambo ya kuana, kupigana, kutofautiana. Hii ndio jahilia. Ule yote ukaondoa. Akafanya Bwana Mtume kwamba kumpa mwezio salamu tu, assalamu alaikum, una thawabu 10. Wa rahmatullahi una thawabu 10. Wa barakatuhu una thawabu 10. Umemkumbatia, dhambi za dondoshwa. Umempa mkono, dhambi za dondoshwa. Ndugu yangu Muislamu, wataka upewe nini tena zaidi ya hii? Leo ni siku adhimu, ni siku ambayo kwamba katika Uislamu haina mfano wake. Ndugu zetu waliokuwa katika viwanja vitukufu saa hizi wanamaliza ibada zao kwa watu kutaka kuanza kurudi, kwa sababu Allah Jalla waala amewaita na sasa watakiwa kurudi. Wale ikiwa Wamekwenda kule wakafanya mambo vizuri bila ya kuwa na chuki wala mijadala wala kunini, wanarudi hali ya kuwa weupe na thawabu tupu, hawana dhambi hata moja. Ndiyo maana sisi ambao hatukwenda kule, Mwenyezi Mungu Jalla waala kwa kumtumia mtume wake akasema kwamba atakayefunga siku ya Arafa anasamehewa dhambi za miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka huu uliokuwa. Kwa hiyo shini alaikum, tukitoka hapa tuende katika mwendo Uislamu unavyoamrishwa. Ayuha alikhwa, akthiru min at-takbir wat-tamjid wat-tahlil fi hadha al-yawm al-azim, faqad amara Allah ta'ala bidhalik wa qala fi adh-dhikr al-hakim, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ayuha al-ikhwa, akthiru min as-salati was-salami ala sayyidi wa habibi wa nuri qalbi Muhammadun tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati al-abdani wa shifaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha sayyidina wa nabina Muhammad sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa'lamu annahu yaqul kullu ibn adam khata' wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut. Haya maneno nasema tafsiri yake ili kila mtu ajue ya kwamba adhambu la yunsa, dhambi haisahuliki mpaka utakapoleta toba. Albirru la yabla, wema hauozi hata siku moja. Pandikiza wema utaukuta mbele Mwenyezi Mungu. Wadayanu la yamut, na Mwenyezi Mungu mwenye kulipa kila kitu hafariki, yuko hai dumu daima. Kila mmoja haya aelewe ili aondoke hapa ende akafanyie kazi. Wastaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'u wa kullu amin wa antum bi khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.
Hii ni Mtoro TV.